Bonjour, bonjour, bonjour. Eza ngai Kolomboka, niko hapa kabisa na HOLY KIVU TV pamoja na HOLY OFFICIAL. Eza de HOLY KIVU TV ni chaîne yako, chaîne ya mzuri, chaîne ambayo kabisa haina problème na mtu. Ni kusema ni chaîne yenye iko pale juu yako, na nikikwambia tu kama tuko defuate kabisa, bila shaka nikwambia tu kama ni mimi mzee wa habari ambaye kabisa niko nakuonesha vitu vingi sana tena vitu vizuri. Wetu ukue chonjo kushene yako, bila shaka uponde subscribe yako, ufanye share, ufanye kabisa partage sala taba mwa partage, soki oza na kine, soki oza wapi, sala partage na Kolomboka. En tout cas nakwambia kama vitu vyote viko deux fois te kabisa hapa, kila kitu yote iko chonjo kabisa. Tunakupatia reportage mufaso yote ili kwamba upate kupata kila kitu kyote kwa wakati yake kabisa. Ni mie Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko hapa ili kwamba nipate kuambia bo, mutaniambia kitu kyote kinye unataka, unatuandikia tu ku message yetu, unaandika ku message, unaandika ku commentaire, unafanya share, unafanya kila kitu kyote, tuko pale ili kwamba tupate kukusikia na tuna rectifier kila kitu kyote. Ni kusema ya kwamba we tu ni kutupatia subscribe yako, unafanya na share, unafanya kila kitu kyote, tuko pale kabisa ili kwamba tukupatie. Ezanga Ikolomboka. Watoto wa mama mtoto wa mama, niko hapa kabisa ili kwamba nipate kukupatia bitu yote. Bitu yote ni sawa kabisa. Tunasalimia batu ya Kamituga, batu ya Mwenga, batu ya Bukavu, nyie bote mimi nawapatia jambo kabisa, nikiwaambia sina problème na mtu, niko hapa juu nikupatie reportage définitive kabisa. Que Dieu vous bénisse.
Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe hapa kwenye mikrofone ya HOLY OFFICIAL. Ni mimi kabisa nikiwasalimia nikiwaambia amjambo wa ndugu wapendwa. Ni mimi yule yule mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimeaterire hapa kwenye mikrofone ya HOLY OFFICIAL nikiwa pamoja nanyi katika mambo yote ya asubuhi ya leo. Leo ni dimanche le 14, eh? Leo ni dimanche kabisa. Asubuhi njema, dimanche njema, wale ambao wanaingia katika kanisa, Tunasema merci beaucoup. Kanisa njema, muombe vizuri, na wale ambao hawakuenda kanisani tuwaambie tu basi nao wabaki mzuri nyumbani, maana vitu vyote vitaenda vizuri sana. Nikolomboka mwenyekiti mwenyewe, kama vile munavyosikia tayari tumesha yoyoma kabisa. Wengi walikuwa wanajiuliza Kolomboka iko wapi? Kolomboka iko tena vizuri sana, nikiwa mwenye nguvu tele, nikiwa mwenye afya tele, nikiwa kabisa mwenye upendo tele kabisa, nikiwapenda hapa kwenye HOLY OFFICIAL na HOLY KIVU TV kabisa. Tumekuwa tukiwapa moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Kolomboka anataka nini? Kolomboka anataka kuambia nini? Tunaenda kwanza hapa mjini Goma ambapo kabisa tutaendelea kuambia mambo mbalimbali inayopitikana hapa mjini Goma. Tunaruka hapa Bukavu nako tutabambia mambo ambayo imepitikana hapa mjini Bukavu kwa siku ya jana. Tunaanzia hapa mkomine ya Ibanda Salongo ilifanyika fasi zote ngambo ya Ruzizi 1, Nyawera, Major Vangu na fasi ingine pote. Murute ya kwenda Kamagema kuko mtoto alitapi.
seke na donc alitaka gongewa na bajaji banamwita Chanceline Bahati, njo mtoto balitaka gonga, alikuwa na toka ku masomo, njo alipenda avuke barabara, njo bajajiste alimpigia ako break, njo mtoto akazimia, bakapita banambeba ku hospitali kupata matibabu, ilikuwa bamuréanimer. Mtoto alizimia. Donc bajajiste, unaona batoto leo bana nabo bashakuwa na roho ya yulu sawa vile watu wakubwa, sababu maisha tunapitia iko maisha moya magumu sana. Donc inatuma hata mtoto anaanza kuwa na boga, donc anakuwa na boga, yani ka mshtuko kadogo mtoto anashtuka na mtoto kuzimia. Na hapa jana mtoto balimkamata na kumubeba kabisa mbio mbio, daridari kabisa ku centre de santé bamuréanimer. Na hapa ni mzuri sana, huyu mtoto banamwita Chanceline Bahati. Kabisa hapa tunasema pole sana kwa huyu mtoto aliyekumbwa na msiba. Vile vile tuna mtoto wetu ndani ya groupe yetu ya HOLY OFFICIAL, ndani ya familia yetu ya HOLY OFFICIAL tuna mtoto wetu pale ambaye kabisa naye alianguka yulu ku balcon. Batoto mulinde batoto mzuri sana na mchezo. Donc alianguka yulu ku balcon akaangukia chini, lakini Mungu alisaidia akufa, akukufa, mais alipata njo choc mushingo. Alors donc banasema kama ma nani ma mishipa ya shingo ilicheza, c'est-à-dire que alianguka akaangukia njo shingo, c'est-à-dire que alikuwa wa kwenda kwa manume, siku yake ilikuwa haiyafika. Na njo kwa maana tunashukuru sana tukiambia watu wote wa mgroupe pole. Huyu ni mtoto wa Papa Pascal kama vile mnavyojua. Asante sana wandugu wapendwa, ambaye kabisa tunakuwa nyote pamoja kabisa. Hapa ilikuwa mu commune ya Ibanda kwa siku ya jana tariki 13, jana ile. Aha, commune ya Kadutu, ile wakati ya salongo kuko basoda ba Gahoko benye balipita pita huku ku Istem, balienda pale ku bureau ya commissariat ya polisi ya Garale na bourgmestre wa Kadutu, Byamungu Kazimiri. Byamungu Kazimiri alifanya inauguration ya abattoir na escalier yenye alijenga ku marché Beach Muhanzi. Donc aba Basarambwe, ba imbwa za Sarambwe, ba Gahoko balifanya inauguration ya kama escalier kama tope ke balijenga hapa, na unaona kama bo kanasaidia, lakini inasaidia batu kupanda kwenda Garale juu kulikuwa kutelezi pale ya nguvu sana mwi barabara ya kupandia mwinji ya kikatilizo ya kupandia Garale. Na hii kabisa ilikuwa ni mzuri, ni bonne initiative kabisa. Mtu anakuwa mubaya, lakini anakuwa na kamzuri kake kadogo kenye basi anaweza fanyia population, ni mzuri sana. Commune ya Kadutu ile, ni kwambie tu kama Byamungu Kazimiri, huyu ni bourgmestre wa Kadutu, alienda kule kutengeneza kale kabarabara na akafanya salongo kule. Ni mzuri sana na tunasema bravo, bravo kabisa. Mu commune ya Bagira salongo ilipitikana bien sous surveillance ya ba imbwa ya Sarambwe, huko quartier D, quartier D kabisa, Basarambwe balikuwa kule, baimbwa Basarambwe aba ba Gahoko balikuwa kule. Sasa mimi najiuliza hivi, koma mtu anaweza kuiko nafanya salongo, polisi anamshimamia ama soda anamshimamia Ama watu wanamshimamia tibwake. Hii haiko salongo ya mzaa, ni kusema ni utumwa. Ni utumwa na batu ya Bukavu, batu ya Goma, batu ba Kongole, shie bote kama atupate fimbo iko saa atutumikake mzuri. Nilikuwa naona ku gouvernement mlikuwa mumelala kabisa siku ya salongo, tulikuwa tunasikilia tu salongo hii itakuwa, mais chaque samedi salongo haikukuwaka comme habitude yetu, chaque samedi tunafanyaka salongo, lakini ewane c'est comme si haikukuwaka juu salongo yenye ilikuwaka mu Bukavu ilikuwaka ya danger wakati ya gouvernement, mais hii wakati ya barebelles sasa ya rébellion, kila mtu iko najikumbusha kwenda kufanya salongo. Niliona jana batu balikuwa kabisa banajikumbusha tu juu ya nini? Juu ya fimbo. Mais tuna comprendre kama unayua banakwambia kukitesa imbwa sana unakuwa imaliza boga. Ni kusema na hapa mi naanza ona population ya Bukavu inaanza toka mu usingizi kidogo. Kuko garçon umoya mwenye aligangiana na bagahoko na bakumufaa kitu, kamambia kama munapiga masasi mupige, mais mia mtanifaa kitu. Alibagangia bien na hapa ilikuwa mzuri. Hata hapa mjini Goma kuko policier umoya alikuwa mbarabara wa bagahoko, motard ana stationne bien, mais policier anakia mwambia no, una stationne mbaya. Motard aliingia mpolisi ngumi ngumi, wengine ba motard balikuya piga polisi hapa ku général hapa pembeni ya kwa Jérémie 33 pale njo kwenye wake waliachia rage, piga polisi. Polisi walimpiga mpaka wakamkimbizia mu magasin ya manguo kusudi basimuue juu walikuwa na taua njo. Donc bamotard walimuchangilia wakamuonesha hasira yao na kila mtu akakisha moto yake akaenda nyuma, wenzake wanakuya wanaangalia angalia, wanakutana bashaenda bamotard, basi watafanya abatakabata kabata tu hakuna. Vile njo ile ni bonne initiative, idée ya bien sana kabisa. Ile ni ay, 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 ni mzuri sana kabisa. Bisodo biko mingi mwa hii dunia kabisa. Acha tufike kwanza kungambo za Minova nako. Minova nako salongo ilifanyika pale Minova. Après kumaliza salongo, batu balienda mu meeting ama mu kusikiliza meeting ya bagahoko yenye ilikuwa mu stade Mille Arbre. Coordinateur wa Bukavu chargé na mobilisation alisensibiliser vijana wajiunge wamepata vikosi tatu yenye casques zinajegera. Sa alisema sema vijana wajiunge kwa kia bafous tatu bafous tatu benye kabisa kichwa haiko bien kabisa. Ewa mimi nakwambia population inakatala kujiunga sababu wandugu zabo wenye balitanguliaka tangu mwezi wa pili hawajaonekana wakirudi ama waongee nabo. Jo banaanza kujiuliza sasa, salongo inageuka nini? Inageuka recrutement militaire. Salongo inakuwa recrutement militaire. Ewane sa baliuliza vile fimbo maake lilia mu batu pale, batu balipata mafimbo pale hapa tuko nasema Minova, salongo ikageuka fimbo. Donc ni kusema salongo ilikuwa fimbo pale Minova. Kijana umoya wa Minova alipigwa hadi kuvunjika mkono na bale bagahoko. Ewane ilikuwa ni hatari sana. Donc ni kusema banaprofitaka mu cadre ya Mitingi ya Salongo, sa wanamaliza Salongo wanafanya ka réunion, kale ka réunion kenye wanafanya njo kenye wanafanyaka mo recrutement. Donc wanaanza fanya recrutement militaire yao. Ile recrutement militaire inakuwa kiko forcé. Mais hii moya hapa Minova, batu ya Minova walisema hatutaenda juu benye baliendaka kwanza bambele, hatuyaonaka munabaleta hapa, hatuyaonaka munasema bale baliendaka sasa njo aba banarudia na nyie muende sasa. Donc kama munabapitishia kuzimu, kama munabapitishiaka wapi, hatujue, hatutaenda kisoda. Bafu tatu benye kichwa iko mzuri bakatia mikono yulu ase shi tunataka sasa mutubebe mkisoda yenu. Ah, Minova bisodo kabisa, vinayoyoma kabisa. Ah, tukani mzuri sana, ni kitu ya maana sana kabisa. Watoto wa Minova, mnasikia kabisa Kolomboka iko pamoja na nyie, na nina profiter kuwasalimia. Tunasalimia bandugu yetu yote ya Burundi, Bujumbura, bavi huko Buja, Buja, tunasema Buja jambo. Muko bien batoto ya Burundi, batoto ya Burundi. Unaweza kukimbilia hata ku Kivu TV, HOLY Kivu TV, unaweza kimbilia pale usikie habari zetu za siku ya leo. Kabisa hapa tutakuwa tunawapatia moja kwa moja. Yani tunawapa huku, tunawapatia kule, na itakuwa mzuri sana tena sana, maana sote ni watoto wa baba mmoja. Ah, ni hatari ndugu zangu, ni hatari kabisa, mambo iko hatari kabisa, wandugu wapendwa. Ni Kolomboka, ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, tupandishe sana kabisa content yetu, ili kwamba tupate kujulisha watu ya kwamba mambo ni mambo mazuri kabisa na vitu viko vinaenda poa kabisa. Bila shaka tuko na haja ya kupanda kabisa, hatuna haja ya kurudi nyuma. Na kila ambaye anakuwa na haja ya kupanda ni sherti apande kabisa, na yule anakuwa na haja ya kurudi nyuma arudi nyuma. Ila sisi tumesonga mbele. Watu wanaingia mu inquiétude, wanaingia mu boga huku ngambo za Walungu Mwenga, wanasema Foka Mike kwa nini anafungula barabara kutoka Mwenga, Walungu Mwenga? Ni hii mabarabara ambayo nenda nafungula hii mabarrières iko natosha, ni usalama kweli wala namna gani? Pili, watu wanaendelea kujiuliza ile gari iko na ya mweupe, ile gari ya mweupe Toyota, ye anaitosha wapi mpori? Wakati iko mpori, ye anatosha wapi ile gari, eh? Donc pale kunakuwa question mark. Donc ni kusema wanaendelea kujiuliza sana kwa ajili ya Foka Mike. Donc inabidi tu kuwa macho, inabidi kuwa macho, na katikati yake kuna watu ambao wanavala malarge bord ya ba M23. Alors tumefanya uchunguzi, tuko tunafanya analyse, tunaambia batu mukuwe makini, Mwenga mukuwe makini, il faut douter de tout, hapana kupigia kila kitu mikono, inabidi kuangalia kitu yenye iko inafanyika. Musishituke na kusema ya kwamba iko na ba FARDC nyuma, hakuna kenye kinaweza kuwa. Mukumbuke kama Foka Mike alitoka wa mwisho Bukavu bila kupigana na adui, alitoka wa mwisho Bukavu, ye njo gari yake ilipanda, ilitoka Kansayo ikapanda kwa essence ku Major Vangu wa mwisho. Gari yake ilikuwa ni Jeep yake ndio ilipanda ya mwisho Bukavu. Alors tunataka tujiulize na tuseme ukweli, sababu msema kweli mtoto wa Mungu na hamtapoteza ukweli. Kwa nini akupigana wakati ile, apigane na adui na amshinde? Leo njo anaanza fungula sasa mabarrières zenye mwenzake anatia juu ya kubarrer adui asifike Mwenga, anaanza kuzitia mo moto, eh? Anazitia mo moto Na hata acha basoda pale. Sasa Sarambwe aba baimbwa za Sarambwe bakipanda kule banenda banaingia banafoncer, tutafanya je? Munipatie jibu na nyie kama tutafanya je wakati ambapo aba baimbwa basarambwe banaweza kuingia na kuattaquer Mwenga, puisque déjà unaona Uvira isha bashinda. Juu ya nini akwenda fungula Nyangezi barrière yenye iko ku Toyota? Juu ya nini akwenda itosha? Anenda toshe yenye iko Walungu, yenye iko huku ngambo za Walungu, Tubimbi, Kasika. Juu ya nini iko nafungula ile mabarrière? Tunamwambia hivi, achezee fasi ingine, aache kuchezea Mwenga, aache kuchezea kwetu Burega, aache kuchezea huko. Mzee Nyakiliba, tia mikono yako mbili pale na akili yetu ishimame, sababu mi najua kama bitu haviko mzuri kabisa. Tuliona hapa, tuliviona hapa Goma, tuliona manœuvres zenye FARDC ilikuwa inatufanyizia hapa, banajifanya sana au banapenda bazalendo, banaenda ingia ku bazalendo, bazalendo banakamata Kichanga nyuma, bazalendo banasema hivi tuna avance, FARDC baki hapa iko nafanya sécurité nyuma, banasikia seo FARDC ishatoka tena pale, adui anaingia Kichanga. Tuliviona hivi, tuliona vya vile Kichanga. Alors hatupendi tena turudie mubitu vya hivi, hatupendi kabisa. Tunataka kila kitu kyote kiende mzuri, eh? Mutupatie wakati wazalendo wafanye kazi. Foka Mike ni tunampenda shie bote, atumchukie, lakini tuko namtia mu entre parenthèses, tuangalie eske vile venye iko nafanya ni vya hii wakati bo. Kama batu banateseka franga nini nini, atoshe franga mais aache barrière pale, puisque ile barrière ni intervention rapide mwa ile njia. Ile barrière iko intervention rapide wakati yenye tuna dénoncer kama adui anakuya, nao banajiattendre kwa ile annonce yetu. Donc hakuna gisi unaweza tosha tu unatosha mapostes za wenzako, maposition za wenzako unazitosha mbarabara, kisha auache basoda pale kwenye ulitosha ile manani. Sasa adui akikuya, we ushakimbia ushaenda mpori, utafanya nini? Juu ya nini munataka acha barabara ya Mwenga muiache wazi, eh? Mutuambie ni juu ya nini munafanya vile. Kama batu baliteseka, bien sûr tunasikia kama batu baliteseka kwa ajili ya kubalomba franga kufanya nini na nini, ndio tunasikia, lakini mutoshe sasa ile mafond ya franga enye batu mulikuwa munabalomba, mutie contrôle. Mutu akipita iko na mifuko ya mchele, mucontrôler ndani, mutie ndani kisu.